Dr. Shein ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Boniface Simbachawene Ikulu jijini Zanzibar alipofika kwa ajili ya kujitambulisha kufuatia kuteuliwa kushika wadhifa huo. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amemweleza waziri huyo kuwa ipo haja kwa wizara hiyo ya kuendeleza kasi katika kushughulikia swala zima la kulinda amani na usalama kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia vikosi vyake vyote vya ulinzi ili kuhakikisha amani, usalama na utulivu unaendelea kudumu nchini. Ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wake imekuwa ikiendelea kuhakikisha amani, usalama na utulivu unakuwepo kwa wananchi pamoja na mali zao, na ndiyo maana imeanzisha mradi wa mji salama katika maeneo yote ya jiji la Zanzibar ukiwemo Mji Mkongwe ambao umepata umaarufu sana kwa utalii. Hivyo Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa vikosi vya ulinzi vya jeshi la polisi kuhakikisha linaendelea na utaratibu wake wa kuwalinda wananchi pamoja na mali zao kwa maeneo ya mjini na mashamba, hasa zile sehemu za ukanda wa utalii. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi katika kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao, pamoja na kusifu juhudi za jeshi la uhamiaji kwa kuendelea kudhibiti na kupambana na wahamiaji haramu Zanzibar. Rais Dr. Shein pia akatumia fursa hiyo kumpongeza Waziri George Boniface Simbachawene kwa kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kushika wadhifa huo na kumwahidi kuwa yeye pamoja na serikali anayoiongoza wataendelea kumsaidia na kumpa mashirikiano. Naye Waziri George Boniface Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa amani na usalama vyote kwa pamoja vitaendelea kudumishwa nchini ili Tanzania iendelee kusifika ndani na nje ya bara la Afrika. Waziri Simbachawene amemweleza Rais Dr. Shein kuwa ni jukumu la wizara hiyo la kuhakikisha usalama na amani kwa wananchi pamoja na mali zao unakuwepo wakati wote, na kusisitiza kuwa kwa mashirikiano ya pamoja ya vikosi vya ulinzi na usalama jambo hilo litaendelea kutekelezwa. Waziri huyo ametoa pongezi zake kwa mashirikiano makubwa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoendelea kuyapata wizara anayoiongoza pamoja na vikosi vyote vya ulinzi na usalama vilivyomo katika wizara hiyo. Aidha, Waziri Simbachawene ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa kupatiwa eneo la kujenga ofisi za idara ya uhamiaji Zanzibar. Pamoja na hayo, waziri huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa juhudi za makusudi zitaendelea kuchukuliwa na jeshi la polisi katika kuhakikisha sheria na kanuni zinafuatwa, hasa zile za usalama barabarani. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu jijini Zanzibar.